Methali. Kufanya nini? Kuhubiri. Sasa kama hukukuwa unaweza elewa, kama haungeweza kuelewa methali, maana hata wanafunzi wake saa zingine walikuwa hawaelewi, lakini wakimkuta faragani wanamuuliza, Bwana, ulikuwa unamaanisha nini? Sasa inabidi awaeleze, maana kuna swali alafu kuna jibu pale mwisho.
Aelezee
Maana haya, endelea.
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
Akisema vipi? Sasa ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja.
aliyemfanyia mwanawe harusi.
Kwa hivyo kuna mfalme mmoja amemfanyia mwanawe harusi.
Harusi,
Huyo mfalme ni Mungu, mwanawe ni Yesu ambaye amemfanyia harusi.
harusi
Hebu soma ufike chini kidogo, alafu utaweka kamba ya Biblia hapo kwanza tuone ni kweli ama ni maneno ya kwetu ama maneno ya kwangu.
ya kweli,
Haya, soma. Aliyemfanyia mwanawe, soma.
harusi. Akawatuma watumwa wake
Sasa akawatumwa watumwa wake
kuwaita walioalikwa kuja harusi.
awaite walioalikwa kwenye harusi, si ndio?
Ndiyo.
Haya, sasa hebu naenda Ufunuo 19:7. Revelation chapter 19 verse 7.
Ufunuo 19:7.
Sawa?
Na tufurahi
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, yani tukampe Mungu utukufu wake.
tukashangilie, tukampe utukufu wake. Ndiyo,
Tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, tukampe Mungu utukufu wake.
wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
Safi. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuu.
imekuja.
Kwa sasa ina maana hivi, yule mfalme aliyeandalia mwanae harusi ni Mungu. Harusi ni mwanae. Yesu ana mke. Yesu ana mke, sio mke wa kawaida.
Ana mke,
Mke wa Yesu ni kanisa. Sasa Yesu anakuja kuoa kanisa lake ama kuchukua kanisa la.
kanisa lake.
Sasa rudi pale Mathayo, walioalikwa wamefanya nini?
Nao wakakataa kuja
Kumbe wale walioalikwa harusini wamekataa kuja harusi.
harusini.
Sasa wale walioalikwa harusini wamekataa kuja harusini. Soma.
Akatuma tena watu kwa wengine akisema,
Akatuma tena wengine, watumwa wengine.
aya, waambieni wale walioalikwa, tazameni,
Ambieni wale walioalikwa, tazameni.
nimeandaa karamu yangu,
Yaani Mungu ameandaa karamu yake,
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa.
amechinja vinono. Sasa mwanzo wale waliokuwa wamepewa huu ujumbe ama walioalikwa katika harusi walikuwa ni Wayahudi. Maana Injili ilikuwa ianzie wapi? Pale kwa Yahudi, kisha itoke wapi? Kwa mataifa. Sasa wale Wayahudi walikataa kufanya nini? Walikataa mwaliko wa harusi ambayo Bwana alikuwa amefanya nini?
Amewaandalia, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Haya, soma. Soma.
Lakini hawakuja, wakaenda zao,
Hawakuja. Kwa nini? Sasa kila mtu alikwenda zake. Soma.
mmoja shambani mwake,
Okay. Mmoja akaenda shambani mwa.
mwake, mmoja kwenye biashara yake.
Soma. Mmoja kwenye biashara zake,
Nao waliosalia
wakamkamata, wakawakamata.
wakamkamata mtumwa wake,
Yaani sasa wale waliosalia wakawakamata watumwa wa yule bwana ama wa yule tajiri.
ndiyo,
Soma.
wakatenda jeuri na kuwaua.
Wakawatenda jeuri, wakawaua. Sasa ni watu gani waliotenda watumwa wa yule bwana ama wa yule tajiri? Wakawa nini? Wakawashika, yani wakawateka, wakawafanya nini? Wakawatenda jeuri, Wakawaua.
Wakawaua.
Sasa ni nani hao?
Basi
Hebu simama hapo kwanza tujue mahali tumefikia, si ndio?
ndio,
Haya, nenda kitabu cha Matendo ya Mitume 6 6 ngapi? 6:8. Nenda Matendo ya Mitume 6:8. Maana si tumeambia wakawatenda jeuri, si ndio?
ndio,
Alafu wakawashika, wakawau.
wakawaua.
Soma.
Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Na Stefano na soma. Sasa Stefano akijaa nini?
Neema na uwezo
Neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara.
kubwa katika watu.
Soma.
Lakini baada ya watu wa sinagogi
Sasa watu wa sinagogi, sio walevi walikuwa na shida na Stefano, hapana. Sio makahaba walikuwa na shida na Stefano, hapana. Na sio Stefano alikuwa ananena maneno ati ama ameambia kahaba pale, we ni kahaba ama we ni mlevi. Walevi wakakuwa na shida na Stefano.
Stefano
Sasa ni watu wa nini? Wa sinagogi.
ndio lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia, wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Sawa, soma. Mahuro. Soma. Soma. Twende. Soma. Twende. Twende. Sasa wakaondoka kujadiliana na Stefano, kama vile sisi tumekuja hapa, si ndio?
Stefano ndio
Maana huwa tunaalika kama tuseme, kama kwa mfano sasa hapa tumesoma vitabu vya dini.
vya dini,
Sasa tunahoji hivi, kama ni kweli ama kama ni urongo tumesoma, uje hapa utuambie ni urongo.
uongo
Maana Yesu anasema iweni na mashindano yale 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 mlionaona kwangu.
kwao,
Sasa maana hata Yesu alikuwa vile vile. Sasa kama tumesema urongo, uje utuambie tumesoma uongo, lakini unajua ni ukweli, maana ni vitabu vyao, maana sisi hatujaandika, si ndio?
uongo
Sasa Stefano nayo kulikuwa ni hivyo hivyo, ilikuwa ni yale mabishano yale yale katika nini? Imani. Maana sio mabishano ya siasa, ni mabishano ya neno.
ya neno,
Sasa wakatokea nini wale? Soma.
lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima
Hawakuweza kushindana na hekima ya Stefano.
na huyo Roho aliyesema naye
Ndio vile Roho aliyosema na Stefano.
na Stefano.
Na ndio unaona hapa tumesoma vitabu, tumesoma vitabu. Umeona Father akikuja kutetea? Hapana, maana ni sio hekima yetu, ni hekima imetoka kwa Mungu.
Hapana, kwa Mungu
Na ni vitabu tumesoma, si ndio?
ndio.
Sasa ilikuwa hivyo hata wakati wa Stefano. Alafu nini kiliendelea?
Hata wakawashusha watu waliosema, hata wakawashawishi
Soma vizuri. Hata wakawashawishi watu.
waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Twende. Sasa sikia, wale wa kanisa wameenda kwa watu wakiwashawishi watu, yani kuwaweka uongo, kusema tumemsikia huyu Stefano akisema maneno yanayomtukana Mungu, Musa na Mungu.
Musa na Mungu. Musa na Mungu.
Lakini yeye alikuwa anasoma Biblia na kushauriana nao, kwa sababu kile kilikuwa kimeshapotoshwa. Na tumesikia pale Yesu akasema aje? Ametumia mifano, si ndio?
Ndio,
Akasema wakawatenda watumwa jeuri, si ndio?
ndio,
Alafu wakawateka, wakawaua, si ndio?
ndio.
Haya, soma. Umefika ngapi? Nataka turukeruke maana ya
12.
sasa ukisoma hiyo kitabu ya Matendo ya Mitume 6 yote, usome 7 yote, utaelewa ni nini kilichofanya. Umefika?
Tuko 12 sasa.
Soma.
Wakawataharikisha
Wakawataharukisha, yani wakaweka watu mioto. Ehe.
watu na wazee na waandishi,
Sasa waandishi, watu na wazee wakaweka nini? Taharuki. Twende.
wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza.
Wakamwendea. Sasa wakamkamata Stefano, wakampeleka mbele ya baraza.
Baraza.
Kwani baraza ni baraza, si ni labda ni ya chief ama polisi ama kokote kule baraza, si ndio?
Ndiyo,
Sasa ni watu wa dini ndio wamemkamata Stefano, wamempeleka wapi? Kwa baraza.
baraza
Sasa wao hawataki kumhukumu, lakini wao ndio wamemshika.
wamemsika,
Sasa ili wapeleke kwa baraza ama kwa vyombo vya dola, ili isemekane ni vyombo vya dola ndivyo vimefanya nini? Vimemhukumu.
ndiyo, wakamsimamishia mashahidi wa uongo, wakamsimamishia mashahidi wa uongo
Endelea kusoma. Erudia. Sasa wakasimamishia Stefano mashahidi wa urongo. Soma.
waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa,
Twende. Sasa eti hivi, mtu huyu aache kusema maneno ya makufuru.
juu ya mahali hapa patakatifu.
Sasa yani mahali pao ndipo pameitwa mahali patakatifu.
Ndiyo,
Sasa yani mahali pa Mungu sasa sio tena patakatifu. Sasa wao wamefanya mahali pao ndipo pamekuwa patakatifu. Sasa Stefano alikuwa akiongea kuhusu hayo mambo ambayo yalikuwa yamewekwa katika nini watu, maana wakaambia sio hivyo kulivyo, lakini sasa wao wakaona Stefano anafanya nini? Anakufuru, na kwamba ni wao ndio walikuwa wanafanya nini?
ndiyo, wanakufuru.
Wanakufuru. Soma,
Na juu ya Torati, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapataharibu pahali hapa.
twende, soma, twende, rudia.
Maana tumesikia akisema kwamba Yesu Mnazareti atapaharibu pahali hapa.
Sasa ati wamesikia hivi, wamesikia hivi ati
Maana tumesikia akisema kwamba
sasa wanasema Stefano, ati wamesikia Stefano akisema huyo Yesu Mnazareti amesema hivi, mahali hapa pataharibi.
pataharibiwa.
Simama hapo. Yesu alikuwa amesema ama hakukuwa amesema? Si alikuwa amesema.
Ndiyo,
Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 ukianzia pale, si walikuwa wamemzungusha katika, si walikuwa wameingia katika hekalu? Akasoma kitabu cha Isaya 66 akasoma aje? Akasema yani akasoma hicho kitabu. Hebu nikumbushe hapo, nasahau kutamka. Nini ya Bwana, roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwafanya nini? Kuwahubiria na kuwafungua nini? Wafungwa. Sasa wale walikasirika na walijua haje, hawakujua, yani hawakukubali huyu ni Yesu. Walikuwa nadhani mwana wa Mungu atakuja mzima mzima akitoka juu mbinguni akiwa hivyo hivyo. Sasa hawakudhani ni yule Yesu amezaliwa pale, walikataa. Sasa Yesu aliposema hivyo walikasirika, wakataka kumpi. Yesu akaondoka katika hekalu. Si aliondoka? Haya, walipokuwa wanamzungusha katika ile hekalu, aliwaambia, unaona hii, hakutasalia jiwe juu ya lingine kabla hazijafanya nini? Halitabomolewa, halitabomolewa. Sasa hivyo hivyo ndivyo Stefano alikuwa anamwambia, maana alikuwa anasema hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, na kumbe ile hekalu limeacha nini? Ukiwa. Ukisoma kitabu cha Yeremia. Haya, teremka twende ya.
tuendelee na hapa Na kubadilisha desturi tuliyopewa na Musa
Sasa wao wanadai eti nani? Eti wanadai ati anabadilisha desturi ile walipewa na Musa, na kumbe wao wamewacha kile Musa alichowapatia. Wamefanya nini? Wamechukua mapokeo ya wanadamu.
ya wanadamu.
Sasa kule kutolewa kwa yale mapokeo walikuwa wanakataa, na kile kipindi walikuwa wamepewa kama Yerusalemu ama ile kanisa ilikuwa ni kipindi cha miaka 490, ndio 7 mara 70. Unajua watu wanasoma hilo andiko hawaelewi nini. Hizo ni koda ambazo zimefichwa katika Biblia. Maana ukipiga juma moja ina siku 7. Sasa upige 7 mara 70 unakuta ni 490. Unaenda kitabu cha Danieli 8 mstari wake wa 14. Hesabu ziko hapo, siku 2300. Maana wao walikuwa wamepewa miaka 490, yani Kipindi cha neema. Wasipotubu hapo mji unaangamizwa. Haya, soma.
Watu walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao,
Soma. Sasa wakamkazia macho Stefano.
wakamuona uso wake kuwa kama uso wa malaika.
Sasa walipomkazia Stefano uso, waliona uso wa Stefano umekuwa kama uso wa malaika.
Wa malaika.
Twende.
Kuhani mkuu akasema,
Sasa kuhani mkuu wa ile hekalu akasema vipi?
je, mambo haya ndivyo yalivyo?
Je,
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu,
twende. Sasa ni Stefano huyo anajielezea, mstari wa 7, Matendo ya Mitume mstari wa 7. Sasa Stefano si wamemkamata wamempeleka katika baraza. Sasa Stefano anaelezea.
ndio
Ukisoma, maana hatutasoma kitabu chote, lakini ukasoma hiyo Matendo ya Mitume 7 yote utaelewa maana inasema nini. Si pale inasema pale tumesoma kitabu cha Mathayo 22, ukifika pale chini nasema walio wakawatia jeuri watumishi wake, wakawakamata wakawaua. Soma.
sikilizeni Mungu utukufu aliyomtokea baba yenu Ibrahimu.
Sasa hata tutavuka hapo, maana kwa sababu ya saa, wacha tutaenda anzia ngapi? Anzia 49, anzia 39, anzia 39 mpaka mwisho.
7:49. 7 7:39.
Sasa unaweza soma hiyo 7 yote, alafu usome hiyo kitabu cha Mathayo 22, utaelewa inasema nini. Kwa hivyo hatutaweza kusoma yote kwa sababu ya masaa. Soma.
Mtu huyu baba zetu hawakutaka kumtii.
Sasa huyu hapo ikifika chini inaongelea ni Yesu. Sasa ni vile Stefano alijieleza, maana hiyo Matendo ya Mitume 7 ni Stefano anajieleza, maana amepelekwa katika baraza, si ndio?
Anajieleza ndio,
Sasa anasema mtu huyu baba zetu, yani ni Yesu. Sasa mtu huyu baba zetu, twende.
bali wakamsukumia bali na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Sasa wakakataa nini? Wakakataa kumtii Yesu. Wakarejea wapi?
Misri.
Misri.
Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu.
Wakaambia Haruni, yani ni Musa, Musa huyo. Sasa watu hao baada ya Musa kuwatoa Misri pale wapi? Pale jangwani, wakakataa kumtii. Wakaambia Haruni hivi, tufanyizie nini?
Miungu
Iwe ndiyo imetutoa wapi?
Misri.
Misri. Wakarudi Misri. Maana ya Misri ni aje? Ni wewe kuacha njia ya Mungu, kurudi kwa mafundisho ya urongo.
Ndio
Sasa huko ndiko Misri. Maana Misri walikuwa hamjui Mungu, walikuwa ni watu wa kuabudu nini? Sanamu. Sasa watu kwa sasa hivi wamerudi Misri, wameacha njia ya Mungu. Teremka.
watakao tutangulia,
Sasa watakao tutangulia, twende
maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata.
soma, simama hapo. Maana Musa ndiye anafananishwa na Kristo. Maana Musa alitoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka wapi? Kanani. Sasa Yesu naye anatutoa Misri, ambaye Misri ni dunia hii kwa sasa, anatupeleka wapi? Kanani. Sasa Musa akafunga siku 40 mchana na usiku. Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku. Hapo kuna hesabu na kuna maana yake. Maana yake ni hii: Musa alipopanda mlima alikuwa ameenda kuchukua amri. Wakati anateremka alipata hata watu hawako kwa njia ya Mungu. Alipata ni makundi mawili, kuna wale wanashika amri za Mungu na kuna wale hawashiki. Sasa huko kufunga siku 40 mchana na usiku, una times na Jubilee, unapata ni miaka 2000. Haya, Yesu naye akafunga hivyo hivyo Hizo miaka 2000 inamaanisha kanisa litapitia kipindi kigumu Yesu akiwa mbinguni hizo miaka 2000. Na ndipo kanisa limepitia kipindi kigumu sana sana wakati wa utawala wa Roma mpaka saa hizi sana. Ndio maana ya hiyo kufunga siku 40 mchana na usiku.
Na usiku.
Haya, teremka na andiko.
Wakafanya dama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahisha kazi za mikono yao.
Twende. Soma. Sasa ni wanafurahisha kazi za mikono zao, maana hiyo ni sanamu, alafu unaiabudu. Mvua ikinyesha, sasa sijui ni Mungu sanamu atakusaidia ama ni wewe utasaidia Mungu wako. Tunaona hayo ni matatizo.
Ndio matatizo, ndio.
Matatizo. Soma.
Basi Mungu akaghairisa akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni,
Sasa Mungu akawaacha ili wafanya nini? Waliabudu jeshi la mbingu.
la mbinguni
Sasa jeshi la mbinguni ndio unaona wanaabudu jua, mwezi, nyota, ndio maana wanaifanya. Ukisoma ni kitabu nikidhani ni cha Matendo ya Mitume tu hapo kiteremka. Maana vile kuna ni Petro na mtume fulani, kuna mahali walikuwa wameenda. Sasa walipohubiri ile sehemu akasema aje, leo miungu wameshuka kwa mifano ya wanadamu.
wanadamu
Wakamwita Petro Mercury. Nikidhani Mercury. Huyu mwingine wakamwita nani? Kuna jina walimuita hapo ukisoma na kitabu ya Kizungu nani. Sasa wao walikuwa wanaabudu jeshi la mbinguni, nyota, mwezi, nini, mfano wa mwanamke. Maana ukisoma ni kitabu cha Kutoka, nikidhani ni 4. Inasema usilione jeshi la mbinguni ukaliabudu, kitu chochote kilicho baharini, majini, ama ukakichonga mfano wa mwanamke. Vimetajwa hapo wote. Sasa wakaacha waishuhudie, waliabudu jeshi lote la.
mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii.
Soma. Twende.
Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli?
Je. Soma. Twende. Twende.
Nanyi mlichukua hema ya Moloki
Sasa hema ni kanisa. Nilikuambia hivi, ukisikia hema mwanamke, binti Zayuni ni kanisa. Sasa wao wakaacha hema la Mungu, wakachukua hema la Moleki, yaani la Mungu wa dunia hii. Teremka.
na nyota za mbinguni na sio mbinguni, nyota za Mungu wenu Refani.
Nyota za mbinguni, nyota za Mungu wenu, yaani Refani, yaani nyota. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ni 2:20 ama ni 1:20. Nyota ni malaika. 1:20. Fika pale, wasisema ni mambo yetu. Fika pale.
Wapi?
1:20 Ufunuo. Tuone nyota ni malaika ama nyota ni vitu gani? Fika hapo. Maana Biblia inajitafsiri yenyewe. 1:20 Ufunuo. Tuone nyota ni nini?
Ufunuo
Na ukisikia malaika ni nani? Ni wajumbe wa Mungu. Sasa inaenda opposite. Sasa wewe unaweza soma ukisema Biblia imesema tu pale malaika ukafikiria ni malaika wale. Hapana, malaika ni wajumbe wa Mungu. Alafu nyota ndio malaika. Soma
Ufunuo 1:20.
1:20.
Siri ya zile nyota saba
Siri ya zile nyota saba.
ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Teremka. Safi.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
Kwa hivyo nyota ni malaika. Sasa wao wakaanza kuabudu nini? Malaika badala ya kuabudu Mungu.
Ndio,
Na malaika wa Mungu halisi hawakubali ibada. Ukisoma hicho kitabu tu cha Ufunuo, Yohana alitaka kupiga magoti kuabudu, si ndio? Huyo akamwambia hapana, usifanye hivyo, mimi ni mjoli wako na ndugu wa ndugu za mwabudu Mungu peke yake, si ndio?
ndio, ndugu zako, ndio,
Sasa malaika wa Mungu hawakubali ibada. Wale wanakubali ibada ni wale malaika ambao shetani aliwachuuzia nini? Aliwachuuzia uongo, wakatupa pamoja naye. Wao ndio wanayekubali hizo. Sasa wao wakaabudu nini? Wakaabudu malaika wale walianguka. Teremka, rudi pale Matendo ya Mitume.
Rudi pale Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 7.
Na ikibaki nusu saa watumishi mniambie ndio ni shift, naweza acha hiyo ni shift, maana lazima kuna kitu lazima niguze. Lazima kuna kitu niguze. Sasa ikibaki nusu saa imebaki. Haya, wacha tumalizie hiyo, tushifti mahali pengine. Maana ilikuwa tuchambue kitabu ya Mathayo yote, lakini hiyo ya 22 yote. Sasa wacha tuachie hapo. Tuende kwa kwingine. Niliwaambia hapa lisali moja huwa unaona ni kama dakika mbili, haikutoshi. Sasa wakati gia inaanza kuingia vizuri ndio saa inaisha. Haya, endelea na hapo.
Sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha muende mbali kupita Babeli.
Twende. Sasa atawafarakanisha waende mbali kupita.
Babeli.
Soma.
Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zenu jangwani.
Twende. Sasa hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zenyu jangwani. Maana hiyo hema ndio ile Musa aliambia wajenge. Hema ni ibada, mahali walikuwa wanakutania ibada ama hekalu. Hiyo ilikuwa pamoja nao jangwa.
Jangwani.
Sasa wakaacha hiyo wakaendea hema ya Moleki, si ndio?
Ndiyo, kama ilivyoagiza yeye
Teremka. Kama alivyoagiza yeye, alisema na Musa.
alisema na Musa ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule alioona
Teremka. Sasa ya kwamba Musa aifanye sawasawa na vile aliona mbingu.
mbinguni,
Sasa hiyo hema ilikuwa na hizi vitu, maana sisi ukisoma kitabu cha Habakuki 2 imeeleza uchore hizi vitu ndio yule anayesoma aisome kama yaelewe.
kama maji
Sasa ndio hivi iko hapa. Sasa hizi vitu vyote Musa alionyeshwa jinsi vilivyokuwa hekalu ya mbinguni original. Hii ni nini? Photocopy. Na bado iko mpaka wa leo. Sasa kama huwezi funzwa maana ya hekalu ya mbinguni utapotea. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, njia ya Bwana iko katika hekalu. Sasa usipojua njia ya Bwana katika hekalu pale, ndio unaona watu wanapotea.
wanapotea.
Sasa ukijua njia ya Bwana katika hekalu pale, hautapotea, hautapotea. Twende, maana wimbo hata kuna wimbo unasema hivi: nimeahidi Yesu kukufuata wewe, ni wewe Bwana wangu, rafiki na mwalimu, njiani sipotei, vitani siogopi, mimi nitakutumikia. Sasa njia ya Yesu hautapotea na vitani hautaogopa. Sio vita ya kawaida hii, ni vita ya imani, maana utajua ni nini unapigana nacho na hautaogopa.
Ya imani
Teremka mtumishi,
ambayo baba zetu kwa kupokezeana
twende. Walikuwa wanapokezana, maana huo ukuhani pale walikuwa wanapokezana nyumba ya nani? Ya Walawi. Teremka, ambayo ilikuwa ni nyumba ya Haruni. Walikuwa wanapokezana huo nini? Huo ukuhani. Twende.
wakaigiza pamoja na Yoshua katika miliki za mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku ya Daudi
Teremka. Twende. Sasa mpaka siku ya Daudi. Soma.
aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani.
Twende. Twende.
Lakini Suleimani alijenga nyumba ili yeye aliye juu hakai katika
Safi. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba.
nyumba zilizofanywa kwa mikono, kwa vile asemavyo nabii, Mungu ni kiti cha enzi.
Sasa teremka. Twende. Twende. Mbinguni. Mbinguni ni kiti cha enzi.
Imeandika mbingu ni kiti cha enzi na nchi ni pa kumwekea miguu yake.
Twende. Safi.
Nanyi ni nyumba gani mtakaye nijengea, asema Bwana,
Sasa ni nyumba ipi mtakayomjengea Bwana?
au ni mahali gani nitakapo starehe?
Safi.
Si mkono wangu ulifanya hayo yote?
Sasa si mkono wa Mungu umefanya hayo yote? Ndio unaona maatheist wanasema hati Mungu hayupo.
Ndiyo
Sasa maandiko yanasema hivi, waulize hata hawa ndege watakuambia Mungu yupo. Yaani hata hawa ndege na wanyama wameshinda mwanadamu na akili.
akili.
Tumia akili yako vizuri. Twende kazi.
Enyi wenye shingo gumu,
Enyi wenye shingo ngumu wanadamu,
Msiotahiriwa mioyoni
Usiotahiriwa mioyoni, tahiriwa moyo wasikie.
wala masikio,
Twende.
wala masikio,
Wala masikio hayakutahiriwa.
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu
Sasa siku zote wanampinga Roho Mtakatifu, wanapinga maandiko, na maandiko yanasema yule afadhali ucheze na Yesu utasamehewa, lakini ukacheza na Roho Mtakatifu, ukapinga Roho Mtakatifu, hilo ni kosa la jinai, hautasamehewa. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, sio Mungu Roho, ni Mungu mwenyewe.
mwenyewe
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
mwenyewe.
Sasa ukacheza na Roho wa Mungu, wewe ni jehanamu. Hivyo ndio maandiko anasema, sio maneno ya kwangu. Biblia sikuiandika, niliikuta pale, labda nitaweza kufa nikaiacha ikiwa pale, mwingine akisoma.
Akisoma kama baba zenu walivyofanya,
Twende. Kama baba zenu walivyofanya.
na ninyi ni hivyo hivyo.
Safi.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Twende. Sasa ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Maana mitume wote na manabii wote waliudhiwa, na ndio hivi sasa pia kinaendelea. Safi, twende. Maana maandiko yanasema yale yalikuweko ndiyo yatakayo kuweko, hakuna kitu kipya chini ya jua. Teremka,
Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki,
twende. Sasa waliwaua manabii waliotabiri kuja kwake mwenye haki. Nani huyo? Yesu Kristo. Teremka.
ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake,
Sasa watu wamekuwa wasaliti kwa Kristo. Safi, twende.
mkamuua.
Wakamuua Yesu Kristo. Sasa sembuse sisi.
Ninyi
Hata sisi tunaambiwa aje katika Ufunuo? Maana kuna roho za wale waliouawa na utawala wa Kiroma na kanisa Katoliki, wanalia pale, wanaambia Mungu, Bwana we, ni lini utanyamaza bila kulipiza nini damu yetu? Anaambiwa hivi, wakapewa mavazi meupe. Mavazi meupe inamaanisha hivi, haki ya Kristo. Wakaambia tulieni kwanza hadi hesabu ya ndugu zenyu na wajoli wa ndugu zenyu watakapouawa, ili watimize hesabu tena.
tena
Kwa hivyo huu ujumbe kuna mahali kunafika ndio unasikia mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kama hukukuwa na imani kwa Mungu wakati sheria ya Jumapili inapitishwa, Sunday law ama sheria mpya ya dunia, hapo sasa kama wao hukukuwa katika imani, wakati utakuwa unahubiri wanakuja wanataka kuona, unasema hey, hapana, hiyo Biblia hata wacha ikae, hata mimi sikukuwa huko. Sasa wewe haumfai. Lakini kuna wale lazima watu watauawa ili kutimiza tena unabii huko vile wale waliuawa. Twende.
nanyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike
Twende. Sasa hawakushika torati na walipokea kwa mkono wa malaika. Sasa mkono wa malaika ambao walipokea si ni Musa?
malaika.
Musa ndiye alipewa torati. Sasa Musa ndiye alikuwa malaika. Twende.
Basi waliposikia maneno haya,
Basi waliposikia maneno, sasa sikiza vizuri, hapo ndio point iko. Sasa ni nani? Sasa ashajieleza yote. Sasa waliposikia maneno hayo ambayo nani amesema, anawaambia soma.
wakachoma mioyoni,
Wakachoma mioyoni, kama hapa watu wamechoma mioyoni, wakachoma mioyoni aje?
wakamsagia meno.
Wakasiagia nani? Wakamsagia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sasa alipojaa Roho Mtakatifu, nao wamemsagia meno, wamemkasirikia, alijaa Roho Mtakatifu, kuliendelea aje?
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu. Huyo ni nani? Stefano. Endelea.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mahali popote katika Biblia ukasikia Yesu amesimama, ni mlango wa rehema umefu.
Umefungwa.
Sasa hapo wakampiga mawe akafa. Ni mwaka wa 34 AD. Hapo ndio 490 ziliishia. Israeli kama taifa yao ikakuwa imeisha. Sasa Israeli ni mimi na wewe. Ndio ukasikia aje neno la Bwana lilikuwa lihubiriwe kwao kwanza, lakini wakakataa, wakasukumia Mataifa wakapewa. Ndio sasa sisi tunaitwa Gentiles, tukapokea kwa nguvu. Endelea kusoma.
Kwa nguvu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa Mungu, wa kuume wa Mungu,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu.
Teremka.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, hawakutaka kusikia,
wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio. Waliona ni kama Stefano ni kama lori inaguruma. Hata kuna wengine hapa wanaona wanasikia ni kama ni lori inaguruma tu, hawasikii mahubiri.
Maumbili
Sasa hata maandiko yanasema hata wakati mwana wa Adamu atakuwa ametokea huko, hiyo parapanda, maana atalia kwa sauti kuu. Na wakati alilia kwa sauti kuu, aliita nani? Aliita nani? Rafiki yake huyu akatoka Lazaro akatoka kwenye kaburi, alilia kwa sauti kuu. Pale akipeana kitabu cha Ufunuo akalia kwa sauti kuu. Pale msalabani akalia kwa sauti kuu.
kwa sauti kuu,
Alafu hiyo sauti umeambiwa hautaisikia tena kabla, ama hiyo sauti utaisikia wakati malaika wa saba atakuwa anapiga, anapeana nini? Anawachilia nini? Pigo lake la saba. Ndio hiyo sauti utasikia, na mwana wa Adamu atakuwa anateremka. Sasa kuna wale watasikia hiyo sauti ni kama rrrr, na kuna wale watasikia sauti ya Bwana wakijua huyo ndio yule tulikuwa tunasubiri.
Tunasubiri.
Ndio hivyo maandiko. Sasa njia ni mbili, uamuzi ni wako, maana Mungu huwa halazimishi, anakuwekea njia hii ni mbaya na hii ni nzuri, fuata kile utakachochagua ndicho atakuacha nacho. Lakini mwisho ukisoma kitabu cha Yeremia 4:25 inasema aje? Wale watakao kuwa wameuawa na Bwana ni wengi siku hiyo, hawataliliwa, hawatakusanywa, hawatazikwa, watabaki kama nini? Kama samadi katika hii dunia miaka 1000. Usiende katika dhehebu kwa sababu ya kuzikwa. Kwani Musa alizikwa na nani? Si alizikwa na Mungu mwenyewe. Usiende katika dhehebu na unapotea kwa sababu ya ati sijui uonekane na nini. Fata kweli ya Biblia, maana inasema ni wachache. Njia pana ina watu wengi, lakini inaelekea wapi? Haya, twende mtumishi.
Wakamrukia kwa nia moja,
Wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe
Hata Yesu hakuuawa katika mji, walimtoa nje ya mji pia Yesu, wakamuua nje ya mji.
nje ya mji.
Haya, Stefano naye akatolewa nje ya mji, wakamuua nje ya mji. Ndio pale tuliposoma jana ikasema hivi, mahali Bwana wao alisulubiwa katika roho kunaitwa nini?
Ndio.
Sodoma na Misri. Maana ya Sodoma ni watu waliokuwa wanaacha sheria za Mungu wakipokea mapokeo wanadamu. Saa hizi hawa watu wanaoongoza ibada, mara ni mafadha, mara ni masijui mareverend, ni mashoga, ni mabahasha, nao wanasema nini? Ndio wachungaji. Sasa atakuhubiria nini? Na yeye ni shoga, na yeye ni basha, atakuhubiria nini? Na hiyo ndio chukizo kubwa lililofanya Sodoma na Gomora likafanya nini?
Kamaishwa
Ikachomwa. Sasa yule wa juu akiharibika, wewe wa chini utabaki nini? Wacha wewe uliye hapa ndani uharibike, lakini sio system ya kukuongoza. Yote zimeoza,
simeoza.
Sasa kwa juu ndio kunapakwa rangi, lakini mule ndani ni nini? Ni manini? Ni mizoga imeoza. Ndio pale mtumishi alisoma jana akasema hivi, Yesu alisema aje? Nyinyi mnaipaka makaburi rangi, mnairembeza, lakini ndani ni nini? Ni mizoga. Hebu endelea.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Hata fika hapo kuna kitu lazima nimalizie. Wacha turukie hapo. Nenda Luka. Wacha tumalize na Luka. Dakika zimeisha. Nenda Luka ni 15. Ndio paka tumalize na hiyo. Luka 15. Injili ni moto na ni kali. Sasa injili ya kubembelezana hapana. Hiyo itakupeleka wapi? Motoni. Maana niwaulize swali.
Umewaiona binti akirukaruka na baba yake?
Hapana.
Lakini umewaiona binti akirukaruka na mama yake?
Ndiyo.
Sasa maana tuliambiwa aje katika kitabu cha Ufunuo 17, Babeli mkuu mama wa makahaba, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo sasa na nini? Na mwanamke ni kanisa, si ndio?
Ndiyo.
Alafu ana binti zake. Sasa hao wakiweka mkutano watarukaruka tu pamoja, maana binti hawezi sema siri za mama ya na ukiona binti amesema siri za mama yake, huyo sio mtoto wa hivyo.
Yake, sio mtoto wake.
Sasa huwezi ona baba akirukaruka na msichana wake. Sasa sisi hatuwezi rukaruka na Katoliki, tunaanika yote. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:3, aanikwe aweke wazi, maana yeye ndiye amepoteza dunia, amepoteza wa.
Watu.
Tuendelee mtumishi.
Haya, Luka 15 ngapi?
15 anzia 1.
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi
Soma. Sasa watoza ushuru na wenye dhambi.
walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Sasa unasikia ni watu wa dhehebu ama ni watu wa gani walikuwa wanamkaribia Yesu?
Watoza ushuru, wenye dhambi,
Watoza ushuru na wenye nini?
wenye dhambi.
Na wenye dhambi. Teremka.
Mafarisayo na waandishi
Sasa wao ndio walikuwa wanamkaribia Yesu kusikiza anasema ni Teremka na andiko.
nini? Wakanung'unika.
Sasa makaisa, yani watoza ushuru na nini? Waandishi, si ndio? Ndio walinungunika.
Ndiyo,
Lakini hao wengine walikuwa wanamfuata Yesu wakifanya nini? Wakimsikiza.
ndiyo, wakisema mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi
Twende. Sasa wao wanajiita ni watakatifu. Sasa wanasema Yesu anawakaribisha wenye dhambi.
watakatifu
Daktari hakuja kwa wasio na ugonjwa. Daktari amekuja kwa wagonjwa.
wagonjwa
Yesu amekuja kwenye dhambi. Unakula na wenye dhambi, ukiambia mtu hii ni dhambi yako, hata kama mimi niko na zao, unaniambia wewe, hata ingawa unatufanyia hivi, lakini unakosea hapa na hapa. Na ikiwa mimi nasema namfuata Yesu, nitaona kweli hapa nimekosa na nirekebike. Sasa usiponiambia ama mimi nisipokuambia, katika kitabu cha Isaya Mungu anasema hivi, akimwambia hakika nikimwambia mtu mbaya utakufa, na akikutuma wewe ukakosa kumwambia mtu huyo akifa katika dhambi, damu yake utaibeba wewe. Sasa heri umwambie akatae kubadilika, damu yake haiko juu yako. Umeosha Twende safi.
mkono. Tena hula nao.
Twende.
Akamwambia mfano huu akisema,
Sasa sikiza mfano mwingine ni huu hapa. Twende.
ni nani kwenu mwenye kondoo 100
Ni nani kwenyu mwenye kondoo 100
akipotewa na mmoja wapo,
akipotewa na mmojawapo kwa hao 100,
asiyeacha wale 99
asiache wale 99 nyikani,
nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea
aende akamtafute ile kondoo moja iliyopotea hata aione.
hata amuone?
Twende.
Naye akiisha kumwona
Naye akisha kuona,
humweka begani pake akifurahi.
naye humweka begani mwake akifurahi.
Na afikapo nyumbani mwake
Sasa huyo aliyepoteza kondoo akifika nyumbani kwake
huwaita rafiki zake na jirani zake,
anawaita marafiki zake na jirani zake, kumaanisha hiyo kondoo moja ilikuwa na maana sana.
maana sana.
Twende.
Akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Safi. Twende.
Nawaambia hivyo hivyo watakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
Twende. Kutakuwa na furaha sana mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja Hatuna haja na fedha zako, atutuwekee hapa sadaka na unaenda aje?
akitubu,
Tunajua labda ama unaenda kupotea, maana tutadaiwa. Wewe ulikuwa unachukua sadaka tu, haukuwa unataka roho ya huyo mtu, na Mungu anataka roho yako, sio pesa zako. Safi. Twende.
kuliko wenye ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya
Twende.
Sasa unajua kuna watu wanajifanya ni wenye haki.
Wenye haki.
Sasa afadhali hiyo moja kuliko hao 99 wanajifanya ni wenye haki na wataki kutubia makosa ya Safi, twende.
makosa yao.
Zimebaki ngapi? Soma mtumishi.
Au kana mwanamke mwanamke gani mwenye shilingi 10
Sasa sikiza hapa, kuna mwanamke mgani mwenye shilingi 10
akipotewa na moja,
akipotewa na shilingi moja,
asiyewasha taa na kufagia nyumba na kuisha kuiona?
Sasa sikiza hapa vizuri. Unajua kuna mifano mingi kwa Biblia, usipoelewa inamaanisha nini utabaki ukichanganyikiwa. Sasa kuna mwanamke mmoja amekuwa na shilingi 10, shilingi moja imepotea, shilingi
moja,
ati imebidi awashe taa, si ndio?
Na kuitafuta kwa bidii hata aione.
Na kuitafuta kwa bidii, hata akatoa vitu zote kwenye nyumba akafagia ili atafute hiyo shilingi Mwanamke ni kanisa, shilingi moja imepotea, si ndio?
Shilingi moja. Ndio.
Ni wewe uko huku, ndio maana wewe ndio hiyo shilingi. Sasa na shilingi iko na kirauni yake na iko na yani mwenye hiyo shilingi na mwenye nini na siri yake. Sasa hiyo shilingi ikiwa kwenye vumbi haina nini, ama ikiwa imepotea haina dhamana. Lakini hata hiyo shilingi ikiwa wapi? Ikiwa kwenye vumbi, hiyo siri ama hiyo kichwa cha hiyo ama hiyo siri ama hiyo chapa iko kwa hiyo shilingi, haiwezi ikafanya nini? Haiwezi ikafutika. Sasa kuwasha taa, taa ni Roho Mtakatifu. Kanisa imepoteza shilingi, imepoteza mtu. Na sasa hiyo shilingi ikiwa kwenye vumbi haina dhamana. Sasa kama hapa saa hii niko na shilingi ni ngapi? Ni ya Zanzibari. Sasa hiyo shilingi ya Zanzibari iko na nini? Na mwenye hiyo shilingi ni Amani Abedi Karume. Sasa hiyo shilingi ikiwa hapa ina faida hapa?
Hapana.
Hiyo shilingi ikiwa hapa ina faida hapa?
Hapana.
Si mpaka irudi kwenyewe ndio itumike?
Ndio.
Sasa wewe na yule kondoo, maana kondoo ikiwa imepotea kwa kichaka itajua imepotea wakati itaona zingine haziko, ndio itaanza kubweka bweka, ijui ni hii njia ifuate ama ni hii njia ama ni hii njia. Sasa itabaki kupiga kelele hapo mpaka mwenyewe aje aichukue aipeleke wapi?
Kwa zizini.
Zizini. Sasa taa, mwanamke ni kanisa, ameasha nini taa ili atafute hiyo shilingi. Endelea. Maana hiyo shilingi ina dhamana ikiwa inatumika, ikiwa pale imefichwa haina dhamana. Sasa wewe ndio unatafutwa na Mungu, mahali uko hapo hauna dhamana. Sasa utoke uende mahali unafaa ili utumike, maana Biblia inasema aje? Wewe usipozaa utakatwa na kutupwa wapi? Huko. Jani lisilozaa linafaa kukatwa. Sasa mahali uko pale hauzai. Twende.
Na akisha kuiona
Akisha kuona hiyo shilingi,
huwaita rafiki zake na jirani zake,
sasa huwaita rafiki zake na jirani zake,
akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea.
Hehe. Sasa unaona shilingi moja ameita mwanamke ameita majirani zake wafurahi kwa sababu amepata nini? Shilingi.
Ndiyo.
Sasa kanisa linafurahi, na ndio unaona mpaka mbinguni mtu mmoja mwenye dhambi akitubu, mbinguni kunakuwa na sherehe, shughuli yote inasimama, kunakuwa na sherehe.
Sherehe.
Endelea.
Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Nawaambia vivyo hivyo, safi, Twende.
Akisema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Sasa tunamalizia hapo. Kuna mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Sasa yule mwana mdogo akaambia baba yake hivi, baba, nipe sehemu yangu,
"Baba, nipe sehemu mali
yaani inayoniangukia. Twende.
inayoniangukia."
Safi.
Akawagawia vitu vyake.
Sasa huyo baba akagawia wanawe, akamgawia yule mwana vitu vya vilivyomwangukia, yaani sehemu yake.
Vitu vyake.
Twende.
Hata baada ya siku si nyingi,
Sasa hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
sasa yule mdogo akakusanya vitu vyake vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akasafiri kwenda nchi ya mbali. Sasa sikiza hapa, wakati alienda nchi ya mbali alifanya nini?
akatapanya mali zake huko
Alitapanya mali yake huko.
huko kwa maisha ya usharati.
Kwa hivyo alikula kwa maisha ya usharati.
Ndiyo,
Sasa tunaambiwa aje? Ufunuo 17, huyo mwanamke ni kahaba. Kwa hivyo ni kanisa kahaba. Yule alienda kutapakaa mali yake kwa usharati.
usharati.
Safi.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Sasa alipokula mali yake yote,
njaa kuu iliingia nchi ile.
sasa njaa ikaingia ile nchi.
Yeye naye akaanza kuhitaji,
Sasa akaanza kuhitaji.
akaenda akasikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe.
Safi. Twende. Twende. Sasa akampeleka aende alishe nguruwe,
Akawa akitamani kujishibisha
akiwa akitamani kujishibisha na nini?
kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Na nguruwe. Safi. Sasa hakuna mtu aliyempa yule mwana kitu.
Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake.
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
Safi. Ni watumishi wangapi wa baba yangu? Na ukumbuke ni mfano Yesu amepeana, sivyo?
ndiyo wanakula chakula
Soma. Wanakula chakula na kusaza, nateseka.
na mimi hapa nakufa kwa njaa.
Aha. Sasa yule anakufa kwa njaa, ukumbuke ni njaa ya neno, si ndio?
Ndiyo
Kuna watu wanakufa kwa njaa ya neno, wanateseka.
ya neno, ndiyo,
Na nyumbani mwa baba kuna chakula, watu wanakula mpaka wanasaza. Kusaza yani wanabakisha.
ndiyo.
Soma.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu,
Sasa kuna watu watatu. Kuna kondoo ambaye imepotea, sasa haijui ni njia itafata, ni hii ama ni hii. Lazima itoe sauti ndio mwenyewe aijie, si ndio?
ndiyo,
Airudie aipeleke kwa zi. Na kuna ule shilingi, lazima mwanamke mwenyewe atafute, si ndio?
ndiyo,
Ndio arudishe, ndio itumike. Sasa na kuna huyu mwana mpotevu, yeye amejua amekosa, amepotea, lakini mpaka vile mwisho utamfikia ndio akumbuke, hapana, aseme hapa hata ingawa nakaa huku si kwetu, nateseka, wacha nirudi nyumba.
nyumbani,
Sasa ndio maana kuna Wakristo type tatu. Sasa unachagua uko kategori gani kwa hizo tatu, na ndio maana tena hiyo msalaba tatu, ukajua siri ya hiyo msalaba tatu. Time yangu haiko, malizia andiko, ni mwalimu mwingine anataka kuingia.
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako,
Ehe. Sasa anarudi mwenyewe anatubu, anasema nimekosa mbele yako na mbele za mbingu, si ndio?
ndiyo, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Safi. Tembea.
Nimefanya kama mmoja wa watumishi wako.
Yaani nifanye kama mmoja wa watumishi wa. Hata fika tu hapo mtumishi, sitaki kuharibu masaa ya mwingine. Wacha tu nini? Wacha aje. Taimba baadaye, wacha nisikule masaa ya mtumishi. Karibu mtumishi. Tuimbe tu. Sasa wacha tumalize na ombi, alafu tuimbe huyo wimbo moja, alafu tufanye nini? Mkaribishe mtumishi. Wacha tuombe.